Watoto watakuwa waende form 1. Sasa cha ajabu, itakapofika siku ya kufungua shule, unamuuliza mzazi, kwa nini hujampeleka mtoto wa shule? Anasema ndio nilikuwa nataka niende kufanya kibarua ili akatafute nini? Fedha. Yaani kwa kweli katika vitu ambavyo huwa sielewi ni hivyo. Na hapa huwa anatoa mfano kwa kina baba wenzangu ambao ni wazembe kupitiliza. Amempa ujauzito mke wake yeye mwenyewe, anaiona mimba inakuwa, siku ya kumpeleka hospitali inatakiwa mama amepata uchungu akajifungue, hata dishi hajaandaa, hata nguo za kujifungulia hajaandaa. Unamuuliza sasa, ndio nataka nikafanye kibarua, mimba ulikuwa huioni? Haya ni mambo ya ajabu kabisa kabisa. Hawa watu tunatakiwa tusiwaache, tuwashughulikie. Na kwa kweli katika hili serikali haipepesi macho kuona kwamba tumuhurumie huyu mtu. Yaani hatukuulizi sisi serikali kwa nini hujaoa. Sisi serikali hatukuulizi kwa nini hujabeba ujauzito. Lakini ukishabeba ujauzito ni ujauzito wa wewe na serikali inaangalia. Mtoto akishazaliwa sio mali ya kwako peke yako. Ukitaka kuamini sio mali yako peke yako, fanya lolote kwa yule mtoto, ndio utajua alikuwa ni mtoto wako au ni mtoto wa serikali. Fanya lolote kwa yule mtoto ndio utaelewa. Kwa ndugu zanguni, sasa hivi tufanye maandalizi wazazi, wale wote wenye watoto ambao wamefaulu na wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza, anzeni kuangalia uniform anayovaa shule hiyo, viatu, madaftari, nunua kidogo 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 kidogo, ili mtoto siku ya kufungua shule aripoti shule. Na hako watoto katika shule wanakuwa na mwendelezo mbaya wa kitaaluma. Fanya maandalizi sasa, ili siku ya kufungua shule kidato cha kwanza mwakani mwezi wa kwanza tarehe 6 na 7, basi watoto wote wanaostahili kuripoti kidato cha kwanza waripoti. Vinginevyo tutawakamateni wote, tutawapeleka lock up, tutawapeleka mahakamani, ili kuonesha kwamba usihujumu haki ya mtoto kupata elimu. Mahafali oye! Hapo vipi? Unasema hapo sawa, lakini usipeleke mtoto, utaelewa hapo sawa imekaje kaje. Ukipata mimba ukiwa watoto, malengo yao ya kupata elimu, malengo yao ya kufanikiwa katika taaluma na maisha yao hayatafanikiwa. Kwa hiyo wametuomba sana wazazi na jamii nzima na serikali kwamba tuwasaidie. Sasa nayezungumza hapa ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutawalinda watoto dhidi ya mimba za utotoni, na yeyote atakayebainika amempa mimba mtoto au shule ya msingi ama sekondari ama mtoto wa mtaani ambaye yuko chini ya wazazi chini ya miaka 18, kwa kweli serikali hatutamwacha, tutamshughulikia mpaka dakika ya mwisho ili awe funzo kwa wengine. Lakini watoto hawa hawakuishia hapo, wametuomba tuwalinde dhidi ya ubakaji. Kweli kuna watoto wanafanyiwa ubakaji, ukatili wa ajabu sana unaopitia kwenye mitandao. Juzi juzi tu hapa kuna baba mmoja amewabaka watoto wawili, watoto wa kufikia, amewasababishia na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, jeshi la polisi limeshamkamata yule mzazi. Lakini juzi juzi tu hapa kijiji cha Ihela, mzee wa miaka 62 kakamatwa anambaka mtoto wa form 2 wa Lupalilo sekondari, naye anatafutwa na jeshi la polisi, vyombo vya dola vinamtafuta ili aweze kushughulikia. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali iko macho wakati wote kuhakikisha inawalinda watoto ili wafikie ndoto zao, ili matamanio yao ya kupata elimu bora, ya kupata maisha yenye mafanikio yaweze kuwadia. Ndugu zanguni, serikali tunawaasa jamii, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Lakini tumejifunza mambo mengi. Kwa nini wakati fulani watoto wanakatiliwa? Moja wapo ni mmomonyoko wa maadili ya jamii, na jambo lingine ni ndoa kuyumba. Wanandoa wakisha farakana, wakisha tarakiana, manake watoto wanakosa msingi, ama mama.
Aondoke na wale watoto aende kwa baba mwingine. Ndio matokeo yake, baba yule anakuwa hana uchungu wa wale watoto. Kama hana uchungu na wale watoto, anawabaka, anawapa mimba za utotoni na matukio mengine ya kutopewa malezi mazuri. Ni jana tu nimekutana na mama mmoja, ni bibi, amelea mtoto wake tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Baba haeleweki, mama haeleweki, lakini wote wako hai. Wote wako hai. Mama haeleweki, baba ndio yule yaani anapiga pombe, haelewi yuko dunia ngapi. Mama ametingwa na dunia nyingine, mtoto analelewa na bibi. Sasa hivi yule bibi haelewi mtoto amefaulu atakwendaje kidato cha kwanza. Yule ni mtoto wa kiume, fikiria anakuwa ni mtoto wa kike. Maana yake vijana hapa katikati, watu wenye nia ovu wataanza kumrubuni ili kuonesha wana nia kumsaidia, lakini matokeo yake ni kumharibu. Kwa ndugu zangu, tuna jukumu kubwa. Usifurahie kuona mtoto wa mwenzako anafanyiwa ukatili. Usifurahie kuona ndoa ya mwenzako inaharibika, kwa sababu mwanzo wa uharibifu wa ndoa ndio mwanzo wa matunzo mabaya kwa mtoto, ndio mwanzo wa ukatili kwa watoto kwa mahala pengine. Lakini niwaambieni, serikali haitamwacha mtu yoyote, haitamwacha mtu yoyote kamwe anayefanya matukio ya ukatili kwa watoto wetu, ukatili wa kijinsia, na hayo yote tunayashughulikia.